Yesu. Kama wewe unavyosema hivi, huyu mtu anayeitwa ana Ukristo ni kwa sababu ana zile tabia za Ukristo. Sasa kuna yale mambo alikuwa anayafanya Yesu ambayo wao wanaona mbona haya ni ya watu Waislamu. Kwanza Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu, jifuzeni kutoka, jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na wao wanasema hiyo mnyenyekevu inamaanisha kwamba Muislamu. Yesu mwenyewe anakiri hivyo.
Niseme ya kwamba hiyo ni misitu ambayo Waislamu wanajificha na ni kutafuta namna ya kumfanya kuwa Yesu kuwa Muislamu, jambo ambalo haliwezekani.
Kwa hiyo hapa wanaposema Ukristo sio dini ya Yesu, wapo sahihi.
Kwanza kitu ya kwamba Ukristo ni nini? Unajua watu wamejitungia tu ya kwamba kuna dini inaitwa Ukristo, na ninatumai ya kwamba wengine wanaweza enda wakachukua kipande kama hicho nimesema Ukristo si dini.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Ndacha. Leo tuna kipindi naye hapa na jambo kuu ambalo tunalidiscuss ni madai ya Wakristo kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Na kwa kuonyesha hilo ni kwamba Waislamu wanasema kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Wamekuwa wakisema hivyo kwamba Ukristo sio dini ya Yesu. Lakini mwalimu, sisi huwa tunasema tunamfuata Kristo na tunakuwa Wakristo kwa sababu tunafuata Kristo. Sasa je, huyo Kristo yeye dini yake ilikuwa ni ipi? Mpaka sisi tukaona tutakuwa tunamfuata lakini tunaifuata na dini yake. Kwa sababu kama alikuwa ni Muislamu itakuwa tumfuate Kristo huku tukiwa Waislamu. Karibu sana mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku nyingi.
Amina, amina Bwana Simulizi. Habari za siku nyingi, mimi niko salama, nimeendelea vizuri na niko muheri wa afya. Ninashukuru Mungu. Asante.
Ndio, karibu sasa. Leo tunataka tuzungumze hilo swala la Ukristo. Ukristo umetoka wapi? Kwa sababu kiuwazi ni kwamba dini ya Yesu sio Ukristo. Yaani Ukristo sio dini ya Yesu, na Waislamu ndio madai yao makubwa. Kwamba hata kama ndio mnamfuata Yesu, kwa sababu hata wao wanasema tunamfuata Yesu, yani wanakubali Yesu kila kitu alichofundisha, ila hawakubali kwamba Ukristo ilikuwa ni dini ya Yesu. Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa je, wewe labda unaweza kuwa unathibitisha kwamba Ukristo ilikuwa ni dini ya Yesu?
Kwanza kabla sijakujibu swali lako Bwana Simulizi, watu wamechukulia masuala ya dini kuwa kama ni kitu ambaye ni kiumbe fulani. Lakini dini sio kiumbe fulani, ni mfumo ambao watu wanautumia kwa ajili ya kufika kwa Mungu au kwa muumba wao. Hiyo ndio inaitwa dini. Mfumo au njia ya kuwafikisha watu kwa Mungu wao. Hiyo sasa ndio inaitwa dini. Sasa unapouliza ya kwamba Yesu dini yake ni gani, ni kama unauliza ya kwamba Yesu njia yake ya kufika kwa Mungu ni gani. Lakini kwenye maandiko hakuna mahali ya kwamba Yesu njia yake ya kwenda mbinguni ni hii, kwa sababu tayari yuko mbinguni. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Alafu tunaposema tunamfuata Yesu, si ati ya kwamba Yesu analala mara tunamkanyaga alafu anarefuka alafu anafika mbinguni ati tutakanyaga kanyaga tukienda. Kile ambacho kinasababisha Yesu awe njia ni kwamba mafundisho yake yote ndiyo mafundisho yaliyokamilika na ndiyo yaliyokamilisha mafundisho yote ya manabii. Kwa hivyo manabii wote tangu mwanzo mpaka mwisho mafundisho yao hayakukamilika, yalikamilika wakati ambapo Yesu ameikamilisha. Kwa hivyo ukamilifu wote unapatikana kwa kuamini kile ambacho Yesu alifundisha. Kwa hivyo ukiamini kile ambacho Yesu alifundisha na ukakifuata, ndipo sasa unakuwa kwenye njia ya kufika kwa Mungu. Kwa hivyo mtu akiuliza ya kwamba Yesu alikuwa na dini gani, ni jibu ambalo ni swali ambalo liko nje ya Biblia, kwa sababu Biblia ishasema ya kwamba Yesu ndiye njia, hakuna njia ingine. Kwa hivyo Yesu hakuna njia yeye anatumia kwenda, Mungu ashamweka yeye kuwa yeye ndiye njia.
Okay. Kwa hiyo hapa wanaposema Ukristo sio dini ya Yesu, wapo sahihi.
Kwanza kitu ya kwamba Ukristo ni nini? Unajua watu wamejitungia tu ya kwamba kuna dini inaitwa Ukristo.
Na ninatumai ya kwamba wengine wanaweza enda wakachukua kipande kama hicho, nimesema Ukristo si dini, wakaenda wakakata, kwa sababu kile wanachotafuta wao ni ushabiki.
Okay.
Unaweza kusikia wamesema ya kwamba Dasha alisema Ukristo sio dini, wakashabikie.
Kristo sio dini. Okay.
Lakini kwa mujibu wa maandiko ni kwamba Wakristo ni wafuasi, followers of Christ. Sasa kama Yesu ndiye angekuwa anaitwa Ukristo, basi tungekuwa tunafuata dini inaitwa Ukristo. Kama ni Yesu sasa anaitwa Ukristo, lakini Yesu haitwi Ukristo. Yesu anaitwa Kristo.
Kristo mfalme.
Unaona, Kristo. Kristo ni Masihi, mpako wa mafuta, mpako wa mafuta wa Mungu. Sasa nikitaka nikueleweshe kwa mifano, kwa mfano ambao uko hai, ya kwamba wewe simulizi, wewe ni Mtanzania.
Ndio. Okay. Ndio.
Nchi yako haitwi Utanzania, nchi yako inaitwa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitoka hapa uende Kenya, tabia yako wanaweza kusema wewe una Utanzania.
Ndio. Ndio.
Utanzania ni tabia ya Watanzania.
Ndio.
Tanzania ni nchi ya Watanzania.
Ndio.
Kwa hivyo tunaposema Wakristo, dini yao ni Kristo. Sasa wakishampata Kristo, ile tabia yao sasa ndio unaweza kusema huyu mtu ana Ukristo.
Okay.
Unaona eh? Kwa hivyo Ukristo ni tabia yao. Sawa eh? Ikiwa kwa pamoja, lakini dini yao ni Kristo. Sijui kama umepata point hapo.
Hapo napata point, manake ni ile tabia, sifa.
Sifa, tabia yao wale ambao ni Wakristo. Ndio unaona ukisoma Biblia ya Kiafrika huwa naona Waislamu wako naye kwenye kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 11:26, kwenye maelezo yake pale chini inasema Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo huwezi kuwa Mkristo kama haujampata Kristo. Huwezi kuwa na Ukristo kama hujampata Kristo. Kwa hivyo walio na Kristo ndio wana Ukristo.
Okay.
Kwa hivyo huwezi kusema ya kwamba huyu mtu ni Mkristo na hana Kristo.
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Sijui kama umepata point hapo.
Hapo nimepata point.
Naam.
Manake kwa sifa za Ukristo kama hivyo unavyoeleza, manake Ukristo unaanzia pale ambapo Yesu ameondoka. Sasa watu wanawaza kusema hawa wana tabia za Yesu, ndo hao wanaitwa Wakristo, lakini sio kwamba Kristo mwenyewe akiwepo kulikuwa kuna Wakristo.
Sasa hayo ni maneno ambayo watu wanayoyasema.
Okay.
Kwa sababu watu ndio wakuwe na Kristo ndani yao. Si ati ya kwamba mtu anakuwa na Kristo nje. Yesu wa Kristo wanakuwa naye ndani yao. Si ati ya kwamba unaweza kuwa na Yesu kwa mfuko ama uweke kwa bag. Ni uwe na Yesu ndani yako. Sasa unakuwa na Yesu aje ndani yako? Ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9 inasema wale ambaye hawana roho wa Kristo hao si wake. Kwa hivyo ukiwa na roho wa Kristo ndio unakuwa na Kristo ndani yako.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Tupo pamoja.
Sasa tukisoma kitabu cha Petero wa kwanza 1:10 na 11 inasema ya kwamba manabii walitafuta tafuta wakachunguza chunguza ni wakati wa namna gani au wakati wa namna gani ulioonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hivyo manabii wote walikuwa na roho wa Kristo ndani yao. Na kuwa na roho wa Kristo ndani yao, walikuwa na Kristo ndani yao. Si ati ya kwamba Yesu amekuja wakati amezaliwa na Mariamu. Manabii walikuwa nao kabla ya Mariamu. Unaona eh?
Okay.
Ndio unaona kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa 4 inasema wana wa Israeli wanapotoka Misri waliongozwa na mwaba wa roho uliowafuata, na mwaba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hivyo watu ambao ni Waislamu wanamuelewa Yesu kwa kuzaliwa na Mariamu. Kwa hivyo atakwambia kwamba Wakristo wamepatikana wakati Yesu ameenda mbinguni. Si kweli. Wakristo walikuweko tangu zamani, hata kabla Yesu kufanyika mwili wako, kwa sababu walikuwa na roho wake bado.
Kwa swala hilo wao walikuwa wanajijua kwamba ni Wakristo, walikuwa wanajua kama ni followers wa Kristo au manabii wa kabla Yesu hajazaliwa.
Si ndio? Kwa sababu inasema wote waliokuwa wanapakwa mafuta walikuwa wanaitwaje?
Walikuwa wanaitwa Kristo.
Kwa hivyo wale walikuwa wanawafuata walikuwa wanaitwaje?
Okay.
Sinasema wote waliokuwa wametiwa mafuta si walikuwa wanaitwa Kristo?
Ndio.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa wanaitwaje?
Maana walikuwa wanaitwa Wakristo.
Kwa hivyo wafuasi wao sasa.
Wakristo. Lakini sasa hapo tukija kwa mfano tukisema tusome Agano la Kale mpaka tunamaliza, hatupati hao Wakristo.
Naam.
Yaani hatupati sehemu ambayo wao wanajua kwa vyovyote vile kwamba wao ni Wakristo. Ila tunapokuja kusoma Agano Jipya hasa kwenye maandiko ya Paulo ndio tunajua kwamba sasa hata sisi tunaweza tukajiita Wakristo.
Hata wale wanaosema kwenye maandiko ya Paulo ni urongo tu. Kwa sababu Marko 9:41 si ya Paulo. Marko 9:41 ni maneno ya Yesu. Anawaambia wanafunzi wake, yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa ameshaita wanafunzi wake wa Kristo, si ati ni Paulo aliwaita wa Kristo. Unaona eh? Kwa hivyo wale ambao wanasema Paulo ndiye aliwaita wanafunzi wa Yesu Kristo wa Kristo, si kweli. Kile ambacho inasemekana katika Matendo ya Mitume ni wale ambao walikuwa Antiokia hawakuwahi kuwaona wanafunzi wa Yesu, na kwa sababu walikuwa wamemuona Yesu sasa, walipoona tabia yao wakasema hawa watu ni Wakristo. Unaona, si ati walijiita, hawakusema sisi ni Wakristo, wale waliwaita Wakristo wale wa Antiokia. Tuko pamoja eh? Lakini Yesu katika 9:41 Marko, Yesu alikuwa ameshawaita wanafunzi wake wa Kristo. Wa Kristo. Unaona eh? Sasa pointi yangu ambaye ni ya zamani ni kwamba manabii wote isipokuwa Muhammad, na ndio unaona Muhammad ana dini yake. Manabii wote wameandikwa kwenye Biblia. Biblia inashuhudia ya kwamba walikuwa na roho wa Kristo. Walikuwa na roho wa Kristo.
Tunapata shida kwa sababu kwa mtu anayemfuata Kristo tunajua ili umfuate Kristo kuna misingi yake ambayo ameweka ufuate. Moja ya kitu ambacho amekiweka ni kuhusu kubatiza, kwamba kubatizwa alafu kulikiri jina lake. Tunapopitia manabii kama Musa, Lutu, Elia au akina Ezekieli, hatuoni sehemu ambayo wanamkiri Yesu au wanabatizwa. Ndio hapo tunapata hawa kweli ni Wakristo.
Unajua, kwanza, kitu ya kwanza, Biblia si Korani.
Okay.
Biblia ina utaratibu wake wa kuandikwa.
Ndio.
Na ndio nimekwambia kwamba kuna kukamilishwa kwa kile ambaye kilikuwa hakijakamilishwa.
Okay.
Wakati ule wa kwanza kulikuwaga na kondoo ambaye wanachinja.
Okay.
Yule kondoo si ati ya kwamba yule kondoo ati damu ya kondoo inaweza kumuondolea mtu dhambi.
Okay.
Unaona eh?
Ndio.
Wale walikuwa wanamkubali Yesu kwa njia hiyo.
Okay.
Kwa ile kondoo ambayo ilikuwa inachinjwa. Na katika hiyo kondoo ilikuwa inachinjwa, Bwana Simulizi, kulikuwa na nyumba ilikuwa inaitwa hekalu.
Okay.
Ile hekalu ilikuwa na mahali ambapo kulikuwa na maji ambayo watu walikuwa wanatawadha. Hiyo ilikuwa inasimamia ubatizo
Ila wao walikuwa hawajui kama huu ni ubatizo.
kulingana na Roho wa Mungu ambaye alikuwa anawaongoza wakati huo.
Ndio.
Hiyo ndio taratibu ambaye alikuwa amewapa katika Agano la Kale.
Okay.
Kwa sababu kuna ibada katika sehemu mbili. Ukisoma Waibrania 9 kuanzia mstari wa kwanza na Waibrania 10 mstari wake wa kwanza, ni ya kwamba kuna ibada katika Agano la Kale na kuna ibada katika Agano Jipya. Unaona eh? Kwa hivyo wale walipokuwa wanachinja kondoo, si Ibrahimu alikuwa ameambiwa aende amtoe Isaka.
Isaka ndio. Akaja kondoo.
Alipoenda kumtoa Isaka, si kuna kondoo alimuona hapo amenaswa kwenye vichaka.
Amenasa kwenye vichaka. Ndio.
Huyu kondoo kwani alikuwa anasimamia nani? Na hapo hapo alimtolea Isaka, alikuwa anataka amtolee Isaka kafara.
Ndio.
Hapo ndipo Yesu alikuja kusulubiwa hapo hapo.
Okay.
Sijui kama una habari hiyo.
Hapana.
Hapo hapo hapo. Kwenye hapo alikuwa ametengeneza ile madhabahu ile. Ndipo hapo msalaba wa Yesu hapo ndio ulikuwa. Kwa sababu ilikuwa ni Mungu ameweka taratibu zake ya kwamba wale wa Agano la Kale wameletwa kama kifuli, wakiona kama kondoo.
Okay.
Lakini sisi tumekuja katika
Uhalisia.
uhalisia wake. Kwa hivyo Biblia ikisomwa na watu ambao hawajui uhalisia wake na namna ambavyo Mungu alizungumza na watu katika Agano la Kale, Ataweka tafsiri yake. Lakini usipoweka tafsiri yako utuambie ya kwamba huyo kondoo aliyekuwa anachinjwa huyo alikuwa anawakilisha nani, kwa sababu kwa sasa hachinjwi, si ndio? Ndio naona Yohana Mbatizaji anapomuona Yesu anasema, tazama kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kutoka hapo Yesu alipochinjwa, kuna kondoo ingine tunachinja?
Hapana.
Kwa hivyo wale ambayo walikuwa huko walikuwa wanamkubali Yesu kwa njia hiyo, na Yesu alikuwa anawatokelezea bado. Unaona eh? Lakini hakuna mahali alikuja akatokelezea akasema mimi Yesu. Unaona, kama vile ametokelezea wakati amekuja katika uhalisia wake.
Okay.
Naam.
Lakini kama mafundisho ni yale yale, kwamba mafundisho ya Yesu ni ubatizo yale yale, kama tuseme kama mwanzo na wenyewe walikuwa wanataka mafundisho yawe yale yale kama tunavyokuja kuona kwa Yesu. Kwa nini basi Yesu sisi anakuja anatubadilishia yetu yawe ni ubatizo? Tena yeye alisema, Yohana alisema huyu anayekuja anatubatiza kwa Roho na kwa moto. Japo kwa hiyo Roho na moto kwa sasa hivi hatuoni, tunaona bado imerudi kwenye ile ile ya maji ya Yohana. Ila kama utaratibu ulikuwa ni ule ule na Yesu ni yule yule, maanake aliyekuwa anawafunulia wale ndio huyu alikuja na mpaka sasa hivi anaendelea kuwafunulia wengine waliopo. Kwa nini sasa basi mafundisho yakabadilika kutoka kwenye ubatizo wa damu ile ya kondoo mpaka tunapata ubatizo sasa wa maji? Na ni kweli ni yale yale mafundisho ya Yesu ndio alikuwa anataka kondoo alafu akabadilika.
Nimesema ya kwamba kwanza nimesema kuna agano jipya na kuna agano la kale na taratibu za ibada yake. Wakati wana wa Israeli wanapopita baharini wamebatizwa wawe wa Musa. Sijui kama unajua hiyo. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Hiyo kupita hiyo baharini nasema walibatizwa wawe wa Musa.
Okay, wanapoivuka ile bahari ya Red Sea.
Unaona? Wanapopita ile bahari ile. Alafu unaona Ibrahimu wakati anapoambiwa mtoe Isaka.
Isaka. Ndio.
Wakati Ibrahimu anaambiwa amtoe Isaka, si Mungu alikuwa ameweka taratibu zake za kutoa kafara.
Ndio.
Na hiyo kafara ambayo Ibrahimu alikuwa anatoa, Ibrahimu yeye alikuwa anaelewa ya kwamba ni Yesu. Kwa sababu Yesu katika Yohana 8 kuanzia 54 alikuwa anaambia Wayahudi hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa kuiona siku yangu, akaiona akafurahi. Wayahudi wakamuuliza, wewe hujafika miaka 50 nawe umemuona Ibrahimu?
Okay.
Yesu akawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko.
Okay.
Kwa hivyo kulingana na fundisho la Yesu kwa Wayahudi ni kwamba Ibrahimu amemuona Yesu. Lakini kulingana na Wayahudi wanamuona Yesu hajafikisha miaka 30. Sasa wanashangaa Ibrahimu amewezaje kuona Yesu na Ibrahimu ni mkubwa kuliko Yesu. Na hiyo ndio shida ambayo iko na Waislamu ambayo ilikuwa kwa Wayahudi. Kwa sababu Waislamu wa leo wanamhesabia Yesu miaka 33. Ndio Waislamu wanasema Yesu ametoka duniani katika umri wa ujana wa miaka 33. Kwa hivyo Waislamu wanashangaa inakuwaje Yesu ana miaka 33 na amemuona Ibrahimu. Lakini Yesu anasema Ibrahimu kabla hajakuwako mimi niko. Kwa hivyo Ibrahimu alimuona Yesu. Kwa hivyo wale ambaye hawana hekima hiyo ndio wanaweza kuuliza maswali kama gani? Kama hayo sasa unayeniuliza kwa sasa. Naam.
Sawa. Wakati wanadai kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Muislamu, huwa kuna madai yao wanayatoa kuhusiana na labda taratibu zile alizokuwa anazifanya Yesu. Kama wewe unavyosema hivi, huyu mtu anayeitwa ana Ukristo ni kwa sababu ana zile tabia za Ukristo. Sasa kuna yale mambo alikuwa anayafanya Yesu ambayo wao wanaona mbona haya ni ya watu Waislamu. Kwanza Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu, jifuzeni kutoka, jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na wao wanasema hiyo mnyenyekevu inamaanisha kwamba Muislamu. Yesu mwenyewe anakiri hivyo.
Niseme ya kwamba hiyo ni misitu ambayo Waislamu wanajificha. Na ni kutafuta namna ya kumfanya kuwa Yesu kuwa Muislamu, jambo ambalo haliwezekani. Wacha nikuambie, kwa sababu kama ni unyenyekevu unafanya mtu awe Muislamu. Ukisoma Wakorintho wa pili 10 ukianzia 1, Wakorintho wa pili 10 ukianzia 1, Paulo anasema mimi Paulo niliye mnyenyekevu. Sasa wakubalije Yesu ni Muislamu kwa sababu anasema mimi ni mnyenyekevu, na wamkatae Paulo anayesema mimi ni mnyenyekevu? Kama ni unyenyekevu, kwani kuna unyenyekevu mzuri kuliko ule mwingine?
Hapana.
Si kama wangekubali ya kwamba unyenyekevu ni Uislamu, si wangesema hata Paulo ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Na mafundisho ambaye Paulo alikuwa anafundisha, kwa mfano wanasema Yesu ni mnyenyekevu kwa sababu ya Mathayo 11:29, si ndio?
Ndio.
Sasa mtu mkweli, Bwana Simulizi, huwezi kutumia Mathayo 11, lakini tukifika Mathayo 16 ukatae,
Okay.
si ndio?
Ndio.
Sababu ukisoma Mathayo 11:29, Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tukifika Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa Muislamu gani anajenga kanisa?
Hapana.
Sasa Yesu atakuwaje Muislamu sasa?
Okay.
Kwa hivyo uweze, ndio nikakueleza huwezi kusema Yesu ni mnyenyekevu kwa Mathayo 11 alafu tukifika Mathayo 16 sasa tena ukatae, kwa sababu Yesu anasema ni juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kama angekuwa Muislamu si angejenga msikiti?
Okay. Hapo hapo kwenye msikiti au kanisa, wao wanasema kama mnafuata matendo ya Yesu, Yesu aliingia katika sinagogi na sinagogi maana yake ni msikiti.
Kwanza hakuna mahali Yesu amewahi jenga sinagogi, na hakuna mahali Yesu amewahi kusema sinagogi ni la Mungu. Yesu wakati wote alikuwa anasema anaenda kwa sinagogi lao. Si Yesu hajawahi sema ati ameenda kwa sinagogi la Mungu ama sinagogi lake. Yesu anasema nimejenga kanisa langu. Kama ingekuwa sinagogi ni la Mungu, kwa nini ajenge kanisa lake? Unaona? Alafu ukisoma katika Mathayo 10 mstari wa 17, anawaambia watu wake, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Sasa kama masinagogi yalikuwa mazuri, kwa nini Yesu anaambia watu wasiende? Unaona, Yesu anasema kwenye sinagogi alikuwa ameenda tu kwa ajili ya ujumbe aliyekuwa nimetumwa naye hapo. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu alipopeleka ujumbe huo hakukanyaga kwa sinagogi tena. Na uulize Waislamu, tangu Yesu aende kwenye sinagogi Luka 4:16 akasoma kile kitabu cha Isaya 61, alirudi tena? Waulize hivyo.
Yesu akurudi, lakini tunaona kuna wanafunzi wake walikuwepo wanaendelea kwenda kwenye masinagogi. Mmoja wapo anasema ni sinagogi la Mauru.
Wagani au masinagogi ya Mahuru walikuwa wanapiga Stefano na ndio walimuua Stefano. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6, walimuinukia Stefano wakampiga. Kama wangekuwa wa sinagogi la Mungu wangepiga mtu wa Mungu kwa nini? Unaona eh? Paulo naye anasema alikuwa anaenda kwenye sinagogi anajadiliana na wao. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 8, Paulo anasema mkubwa wa sinagogi akamwamini Yesu. Kwa hivyo kile ambacho Paulo alikuwa anaenda kutafuta kwa sinagogi ni kwa watu wasioamini Yesu huko kwa sinagogi, na hawakuwa wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaingia huko anawahubiria ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hata saa hii mimi nikiambiwa niende kwa msikiti nitaenda?
Hapana, au kama utaenda
Wakiniambia niende niwahubirie, si nitaenda?
Ndio.
Nitakuwa Muislamu?
Hapana.
Siwezi kuwa Muislamu. Kile kinanipeleka kwa msikiti ni kupelekea ujumbe, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu na kwa Paulo.
Ujumbe.
Lakini Yesu hajawahi kusema jengeni msikiti au jengeni sinagogi. Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na Paulo katika Wakorintho wa Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 15. Paulo anasema nikikawia mpate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu, si msikiti wala si sinagogi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapo tunaweza tukaifuta ile hoja kwamba Uislamu ulikuja baadaye, kama tunaona kwamba wakati Yesu yupo kulikuwa tayari kuna masinagogi ambayo ni misikiti.
Biblia inasema ya kwamba sinagogi la Wayahudi, sinagogi la Wayahudi, sio sinagogi la Waislamu.
Okay.
Sinagogi la Waislamu limekuja juzi, na ndio wananao. Ukisoma kwenye Qur'ani 22:40 kwenye Kiarabu, sinagogi si msikiti, ni Waislamu wanaweka hivyo. Na ninaomba siku yenye mtaongea na Shafii, Na muongee na wale wote mtaongea na wao, waulize kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kuna mahali andiko linasema sinagogi ni msikiti. Wakikutolea andiko hiyo simulizi, mimi nimekuahidi hapa, waje wanisilimishe. Andiko kama hilo hakuna. Qur'ani inasema sinagogi ni tofauti na msikiti. Ndio unaona kwenye Kiarabu sinagogi, msikiti inaitwa masjid.
Okay.
Alafu sinagogi inaitwa swalawatu.
Okay.
Swalawatu ni nyumba mbili tofauti. Sasa ile sinagogi ambayo imeandikwa hapa kwa Biblia ni Wayahudi walikuwa wanaenda kufanya ibada hapo. Wayahudi, kulikuwa na dini ya Kiyahudi ambao akina Paulo walikuwa ndani. Ndio walikuwa huko ndani wanaenda kufanya ibada na ndio walimrukia Yesu, si Waislamu. Waislamu wamekuja juzi, hawakuwepo zamani.
Sawa, tunaendelea hivi, twende sasa kwenye tuangalie matendo na maneno ya Yesu. Yesu alifundisha kusali, akasema nanyi msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sawa, tuache hiyo tuishie hapo. Tunakuja kwenye matendo ya Yesu wakati wa kusali. Wanasema wakati Yesu anasali alikuwa na sujudu, anaanguka kifurifuri, anasujudu. Hicho kitu ambacho ndicho wao wanakifanya Waislamu na sio Wakristo. Na kama Yesu asingekuwa Muislamu, basi na yeye angepiga magoti, angeingia na viatu kanisani, akasali, akapiga makofi kama tunavyofanya, lakini yeye alienda akasujudu, akaswali. Yaani ndio vile alivyo, na akafundisha maneno ya kusali, lakini vile vile kuna matendo. Hayo matendo ambayo Wakristo huwa hawayafanyi. Kama wangekuwa wanamfuata Yesu ambaye dini yake ni Uislamu, maana na wao wangesujudu.
Hivi kabla sijaenda kukujibu habari ya kusujudu, Yesu alifundisha salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ndivyo Waislamu wanasali?
Hapana.
Kwanza hiyo ni X. Tuondoe hiyo isije ikahusiana na tena Waislamu hapo. Sasa tukija habari ya kusujudu, Waislamu waache kulazimisha ya kwamba kusujudu ni kuanguka.
Okay.
Kwa sababu Yesu katika Luka 22:41 alijitega nao kwa kiasi ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kupiga magoti ni tendo la kunyenyekea mbele ya Mungu. Na tendo lolote ambalo la kunyenyekea mbele ya Mungu ndio linaitwa kusujudu. Kusujudu si tendo ati uiname hivi ama ukae hivi ati ndio unaitwa kusujudu. Kusujudu ni njia ya kunyenyekea. Ndio unaona Qur'ani 22 mstari wake wa 18 inasema miti inasujudu, milima inasujudu. Sasa kama kusujudu ni kuinama, umewahi ona miti ikiinama ikaangusha kichwa yake chini?
Hapana.
Ng'ombe umewahi ona?
Hapana.
Nguruwe umewahi ona? Na inasema kila kitu kinamsujudia nani? Maana yake ni kwamba kila kitu kinamnyenyekea Mungu. Unaona eh? Kwa hivyo katika njia ya kunyenyekea Mungu, hiyo ndio inaitwa kusujudu. Na njia ya kusujudu si moja. Ndio naona kuna kuinama. Ukitaka kuinama hivi ile Waislamu wanainama, inakubalika tu. Lakini si kusema ni hivyo tu.
Sasa unaona kuna ile ya Yesu na kwamba akaendelea mbele kidogo akaanguka kifudifudi.
Na hiyo yenye alijitega mbele akapiga magoti tupeleke wapi?
Okay.
Si kwani tuchukue hii peke yake? Si ameona ni zaidi ya hiyo. Ndio naona sijapiga hii. Lakini kuna ile ya kupiga magoti. Na ndio naona mitume wote walikuwa wanapiga magoti.
Okay.
Ndio naona katika mada zangu Bwana Simulizi, nawaambia watu ya kwamba njia ya maombi ni kupiga magoti, kwa sababu ndivyo walivyokufanya manabii wa zamani. Unaona, ukimwangalia mtu kama Danieli katika Danieli 6 mstari wa 10 alikuwa anapiga magoti mara tatu kwa siku. Hakukuwa anaanguka kama Waislamu. Unaona, lakini mimi sijasema hata kuanguka ni mbaya. Kile ambacho nimesema ni kwamba wasije wakasema hiyo kuanguka kwao ndio tu kusujudu. Kusujudu ni tendo la kunyenyekea mbele za Mungu. Ndio unaona Suleimani ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:54 inasema yeye alikuwa anapiga magoti mbele ya madhabahu ya Bwana. Unaona? Kwa hivyo njia ya kumuomba Mungu ama kusali, unaweza ukapiga magoti na unaweza ukaanguka kifurifuri ama kifudifudi kama alivyoanguka Yesu. Na Yesu na Waislamu hawaanguki kifudifudi. Yesu alianguka kifudifudi. Kifudifudi si hivyo Waislamu wanaanguka. Kifudifudi ukiangalia kuna watu ambao walikuwa na kisanamu katika Samueli, kisanamu fulani ambao walikuwa wanakiabudu, kikagongwa kikaanguka kifudifudi.
Sanamu, kisanamu. Kisanamu kinaweza kujikuja kama vile Waislamu wanajikuja hapa kwa mgongo wanainama.
Hapana.
Si sanamu inaanguka bu.
Ndio.
Sasa mbona isemekane imeanguka kifulifuli. Kisanamu kikaanguka kifudifudi. Kisanamu ambacho kimeanguka bu, kiwezi kujikuja kisanamu. Unaona? Kwa hivyo jina kifudifudi hata kwa Kiswahili si hivyo Waislamu wanaanguka. Ni kuanguka chali, yani kuanguka tumbo chini, mgongo juu. Unaona eh? Kwa hivyo hata Waislamu si ati ya kwamba wanaanguka kama Yesu kifudifudi. Yesu alianguka flat hivyo.